Somo langu linasema njoo uone.
Njoo uone.
Hilo ndilo somo langu leo, njoo uone.
Yes. Ah.
Na somo hili nitakusomea kutoka kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 43.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema hivi: siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo.
Aha. Mm.
Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro.
Yes.
Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Yes.
Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Mm-hmm.
Filipo akamwambia, njoo uone.
Mm. Amen.
Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
Mm. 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 Yes.
Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua?
Mm.
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nilikuona.
Mm. Mm. Yes.
Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Mm. Mm.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
Mm-hmm.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Yes.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Mm. Yes.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndiyo. Amina.
Mshike jirani yako sasa, mwambie katika mapito yake na katika kumkimbilia Mungu hapa, ataona mambo makubwa kuliko haya.
Mm. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Kuliko haya
Mwambie utaona mambo makubwa kuliko haya.
mambo makubwa. Amen, amen.
Maandiko yanaendelea kusema, akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Yanasemaje? Hey. Ndiyo. Mm-hmm. Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Mwisho wangu wa kunukuu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapa ndipo nataka tuzungumze sasa na wenye akili.
Hey, kabisa.
Biblia inasema hivi, kama kuna lugha ambazo zimewahi kunifurahisha kuliko lugha zingine duniani ni pale ambapo Yesu alikuwa anaandaa kuondoka eneo, alafu akamuita mtu anaitwa Filipo.
Inasemaje? Ndiyo, ndiyo. Popote. Ndiyo. Filipo.
Alafu Filipo alipokuwa ameitwa yeye, lakini yeye naye akamuona mtu anaitwa Nathanieli.
Hey. Ndiyo.
Alafu alipokuwa amemuona Nathanieli, Filipo akamwambia kwamba Nathanieli, njoo huku mahali ambapo pana baraka, njoo huku mahali ambapo pana neema.
Ehe. Akamwambiaje? Hey. Njoo huku. Sawa. Njoo huku. Yes.
Lakini Nathanieli wakati anashangaa akauliza kuna nini?
Ndiyo, ndiyo. Kuna nini cha ajabu?
Yesu na Filipo akamwambia, tumemuona yule Yesu ambaye ni mwana wa Yusufu, lakini aliyekuwa amezungumzwa miaka ya nyuma na watu wakuu kama Musa, alafu pamoja na manabii wengine wengine walikuwa wakitueleza habari ya Yesu, lakini sisi tulikuwa hatujamuona.
Ehe. Yule Yesu. Ndiyo. Ya kutosha. Ndiyo. Wote. Ndiyo, ndiyo.
Walimsema kwenye vitabu, lakini tulikuwa hatujamuona.
Sawa. Kwa macho.
Akasema leo hii nimemuona eneo, na wewe njoo tumuone pamoja.
Leo hii. Kwa macho. Amina.
Na Nathanieli akaelekea kumfuata Filipo.
Akaunga.
Wakati anamfuata Filipo, ndipo Wakakutana na Yesu mwenyewe.
Ndiyo, ndiyo. Live.
Wakati hajamkaribia Yesu mahali alipo, Yesu akaanza kumwambia ya hivi, akamwambia wewe ndiye Mwebrania kweli kweli.
Ehe. Ndiyo. Kweli kweli.
Yaani kuna watu leo hii wanatambulishwa na Yesu kwamba wao ndio wa kipekee kwenye ukoo.
Ndiyo. Kabisa.
Na wakati ya Nathanieli anashangaa, Biblia inasema ya kwamba akamwambia umenijuaje mimi Nathanieli?
Amina, amina. Ndiyo, ndiyo. Inasemaje? Umejuaje?
Kwa sababu ukoo wangu ni dhaifu, maeneo yangu ninayoishi ni dhaifu, lakini mbali na hivyo hata mimi mwenyewe najiona sifai.
Ndiyo. Kabisa. Ehe. Ndiyo.
Yesu akamwambia wewe ndani yako hakuna hila.
Kabisa.
Akamwambia wewe hakuna hila.
Hakuna hila.
Lakini wakahojiana na Yesu.
Ndiyo.
Yesu akamwambia kwa nini unasema umeniona?
Hey.
Yesu akamwambia nimekuona tangu ukiwa kwenye mti, kabla Filipo hajakuita, kabla hajakuokoa, kabla hajakuambia uambatane na mimi, lakini mimi ukiwa kwenye mti nilikwisha yaona maisha yako.
Kabisa. Hajakuita. Ndiyo. Ndiyo. Kule kule. Oh, haleluya.
Ninayo habari njema mchana huu. Kuna watu leo wameitika ibada hii, lakini nishayaona maisha yao.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Amina, amina.
Kuna jambo linaenda kutokea.
Yes.
Hata yule aliyekuwa anatafuta kazi, na kuna mwingine alikuwa na mateso, na kuna mwingine alikuwa anatafuta kazi hapati, na kuna mwingine alikuwa kwenye mahusiano hayajaeleweka.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ninasema kule mbele ninachokiona, sioni kuharibika kwa mahusiano, sioni mtu anayetafuta kazi.
Hey. Kabisa kabisa. Amen.
Ninaona mtu ambaye ameingia kazini na tayari anaanza kudrive gari lake akiwahi muda wake wa ajira.
Ameingia tayari. Tayari. Tayari.
Sioni tena mtu ambaye bado anataka kujua maisha yake yakoje.
Ehe. Kabisa.
Ninamuona mtu ambaye amekuja ili aelekezwe maisha yake yalivyo.
Ndiyo. Amina, amina.
Biblia inaniambia ya kwamba Nathanieli alikuwa hajui maisha yake, lakini Yesu aliyajua maisha yake.
Inasemaje? Kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Lakini Filipo alimuita Nathanieli kama rafiki waliyeonana au kama mtu aliyemkuta njiani, lakini Filipo hakujua maisha ya Nathanieli.
Ndiyo. Rafiki wa karibu. Kabisa. Hakujua.
Kuna watu leo wamekuumiza lakini hawajajua maisha yako.
Ndiyo. Oh, haleluya.
Kuna watu leo wamekukataa kwa sababu hawajajua maisha yako.
Sawa. Kabisa kabisa.
Yuko mtu mmoja Filipo anasema, njoo umuone yule aliyebeba hatima za watu.
Ndiyo, ndiyo. Njoo uone. Oh, haleluya.
Njoo umuone yule anayeondoa utasa.
Njoo. Amina, amina.
Njoo umuone yule anayeondoa umasikini.
Njoo. Amina, amina.
Njoo umuone yule anayeponya magonjwa.
Wewe njoo tu. Oh, haleluya.
Njoo umuone yule aliye tayari kufufua wafu.
Wewe njoo. Amina, amina.
Nathanieli akasema, umenijuaje mimi?
Akasemaje? Hey, wewe huna baya.
Akasema, ndani ya nafsi yako sijaona kama kuna hila, na hilo ndio litakupa favor kuambatana na Filipo na mimi.
Haleluya. Amina, amina.
Ni maombi yangu na dua mchana huu, kila aliyeinukiwa na vita miaka yote, leo vita vinamalizwa na Jehova.
Ndio, ndio. Amina.
Praise mwende mkae. Haleluya.
Amen, amen.
Nathanieli anasema umenijuaje?
Umenijuaje?
Anamuuliza Yesu, umenijuaje?
Hey, umenijuaje?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Mshike jirani yako mwambie umejulikana.
Umejulikana.
Hauna hila ndani yako.
Huna baya.
Na kuna jambo linaenda kutokea.
Amen, amen.
Maandiko inasema njoo uone mtu mwenye taarifa zako.
Yanasemaje? Njoo uone. Ndio.
Njoo uone mtu mwenye utajiri wako.
Njoo uone tu. Kabisa.
Njoo umuone mtu aliyebeba maisha yako, atakayevunja umasikini, atakayevunja mizimu, atakayeondoa magonjwa.
Njoo uone. Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Njoo umuone.
Wewe njoo uone.
Maandiko yananiambia ya kwamba Nathanieli aliposogea, yule mtu akamuona Nathanieli kabla Nathanieli hajamuona yeye, akayaona maisha ya Nathanieli.
Yanasemaje? Aliposogea. Yes. Yes. Yote pamoja.
Mchana huu wa leo kuna maisha ya mtu hapa yameonekana mbele za Bwana, na kuna jambo linaenda kubadilika.
Leo. Ndio. Yameonekana. Amina, amina.
Walikutambua kama maskini, walikuwa hawajayaona maisha yako.
Sawa. Kabisa.
Walikutambua kama mgonjwa, walikuwa hawajayaona maisha yako.
Sawa. Kabisa.
Walikutambua kama dhaifu, walikuwa hawajayaona maisha yako.
Sawa. Kabisa.
Lakini nimekuita mchana wa leo kwamba njoo uone thamani ya maisha yako.
Leo. Njoo uone tu. Ndio, ndio.
Kwanza, hauna hila ndani yako.
Wewe una baya.
Halafu pili, we sio maskini tena.
Kabisa.
Halafu tatu, we hautakataliwa.
Una baya.
Halafu hautaenda tena hospitalini.
Ndio.
Njoo uone yule anayeinua watu bila hila, yule anayewaponya wagonjwa bila gharama.
Wewe njoo uone tu. Yes. Ndio.
Anasema Nathanieli, njoo uone.
Ndio, njoo uone tu.
Filipo anamwambia njoo uone.
Wewe njoo tu.
Nathanieli amesogea wakati anamchungulia Yesu.
Ehe. Ndio, ndio.
Yesu Amekwisha muona Nathanieli.
Kabisa tayari.
Ninakutangazia mchana wa leo, kuna baraka Mungu anaenda kuziinua.
Amina, amina. Ndio.
Hata kama hujaomba maombi mengi, kuna haki zako zitafunuliwa.
Ndio. Oh, haleluya.
Hata kama hujafunga na kuomba, lakini kuna haki yako itaonekana.
Sawa. Itaonekana.
Haya magonjwa yanayokutesa, haya matatizo yanayokusumbua, haya madeni yanayokusumbua, Bwana amekwisha yaona mchana wa leo.
Ndio. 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 Yes.
Anasema wala hautakuwa na hila, wala hauna madeni, wala hauna magonjwa hapo ndani ya nafsi yako.
Hautakuwa hivyo. Una hila. Una baya. Yes.
Malaika amekwisha fanya operation, amekwisha kuona vile ulivyo.
Ndio, ndio. Kabisa.
Hautahukumiwa tena, hautashindwa kesi tena.
Ndio. Tena.
Watatumia fedha zao, lakini malaika amekwisha ingia.
Sawa. Yes.
Watatumia mamlaka zao, lakini malaika amekwisha ingia.
Sawa. Ndio.
Wacha wagombanie hiyo nafasi yako, wacha wagombanie hiyo mamlaka yako, wacha wagombanie hayo mahusiano yako.
Sawa. Achana nao. Ndio.
Ninayo habari njema.
Ni hii.
Yesu anasema huyu kijana hana hila ndani yake, na Yesu anasema huyu binti hana hila ndani yake, anapashwa pate anachokitafuta.
Anasemaje? Hana baya. Hey, huyo hana baya. Ndio, ndio.
Inua mikono, sema leo hii nimekwisha onekana kwa Bwana.
Leo hii nimekwisha onekana kwa Bwana.
Leo hii nimekwisha onekana kwa Yesu.
Leo hii nimekwisha onekana kwa Yesu.
Hakuna tena umasikini, hakuna tena madeni, hakuna tena kukataliwa, hakuna tena kukosa kazi.
Wala hakuna, hakuna tena, hakuna tena, hakuna tena.
Njoo uone yule aliyebeba ajira yako.
Wewe njoo tuone. Oh, haleluya.
Njoo muone aliyebeba afya yako.
Njoo uone. Amina, amina.
Njoo muone aliyebeba biashara zako.
Kazi yako kuona.
Ni maombi yangu na dua leo, kila aliyekalia kiti hiki, Mungu amuonyeshe heshima yake, Mungu amuonyeshe utajiri wake, Mungu amuonyeshe ndoa yake, Mungu amuonyeshe uchumi wake.
Haleluya. Ndio. Yes. Amina. Amina. Amina.
Ni maombi yangu na dua, hata kama ukoo umekudharau, hata kama ndugu amekudharau, Yesu mchana wa leo akuonyeshe maisha yako, akuonyeshe utajiri wako.
Amina. Ndio. Wewe. Wewe. Ndio. Akuonyeshe.
Njoo uone yule aliyekuwa anasemwa, yule aliyetajwa na manabii.
Akuonyeshe. Njoo uone. Ndio. Ndio.
Manabii walitabiri, lakini baadaye walimtaja.
Wote. Ndio, ndio.
Njoo muone yule aliyekuwa anatajwa na watu waliokubaliwa mbele za Bwana.
Njoo uone. Ndio. Waliokuwa wakubwa.
Anasema hauna hila ndani.
Hauna baya.
Inua mikono yako miwili, mpe Yesu makofi.
Amina, amina.
Anasema hauna hila.
Hauna baya.
Sema leo hii sina umaskini tena.
Leo hii sina umaskini tena.
Leo hii sina magonjwa tena, sina presha tena, sina ukimwi tena.
Leo hii sina magonjwa tena. Sina presha tena. Sina ukimwi tena.
Leo hii maisha yangu yatabadilika.
Leo hii maisha yangu yatabadilika.
Kwa imani ninasema, wewe uliyekanyaga hapa, umekuja kuona afya yako, umekuja kuona baraka zako, umekuja kuona utajiri wako, umekuja kuona ndoa yako, umekuja kuona mahusiano yatakayokushuti mpaka kwenye ndoa.
Kwa imani nasema leo kanyaga hapa. Yes. Amina. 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 Ndio.
Leo hii sema, nimekifuata cheo changu, nimekuja kuona ujira wangu, nimekuja kuona utajiri wangu.
Leo hii. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Inua mikono, sema leo hii nimekuja kuona.
Leo hii nimekuja kuona.
Nimekuja kuona.
Anasema njoo uone, anasema njoo uone yaliyopita si ndwele.
Njoo uone. Njoo uone. Ndio.
Anasema njoo uone.
Njoo uone.
Nathanieli ni mvivu, Nathanieli hakubaliki, Nathanieli hana fedha, lakini Yesu anasema njoo uone huyu mtu aliyebeba hatima yako.
Ndio. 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 Anasemaje? Wewe njoo uone tu. Kabisa.
Yesu anamuona Nathanieli, haoni umaskini ndani, haoni magonjwa ndani, haoni malumbano ndani.
Ndio, ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Anasema hauna hila, sijaona ukiinua mikono yako.
Una hila. Oh.
Huyu Yesu ninayemzungumza yuko hapo angani, anautazama moyo wako, anaiangalia afya yako, anasema njoo uone.
Ndio, ndio. Yes. Ndio, ndio. Ndio. Njoo uone tu. Haleluya.
Sema amen.
Amen.
Hebu wape watu wawili watatu high five, waambie ninaenda kuona, ninaenda kuona kazi yangu, ninaenda kuona biashara zangu, ninaenda kuona mahusiano yangu, ninaenda kuona.
Amen, amen. Kabisa kabisa. Yes. Kazi yako ni kuona tu. Amen. Amen. Amina. Kabisa. Amen.
Kitabu kile cha Yohana ile sura ya 11 na mstari ule wa 33, Biblia pia inajaribu kusema, hasa ukija mstari wa 34, akasema mmemweka wapi huyu?
Yohana 11 inasemaje? Ndio. Akasemaje? Ehe.
Mmemweka wapi huyu?
Mmemweka wapi?
Dada mmoja akasema njoo uone.
Njoo uone tu.
Wanasema ameoza, wanasema anafunza, wanasema ameharibika, wanasema anatoa harufu, lakini njoo umuone.
Ndio. Ananuka. Ndio. Ndio. Njoo uone.
Yesu anafika pale, anaona mtu ameoza, anaona anatoa funza, anaona ameharibika, anaona wengine wamekaa mbali kwa kuona ile harufu.
Akifika pale. Ndio. Kabisa. Ameharibika. Vibaya. Ndio.
Kuna watu wanaona uko mbali, kuna watu wamekukimbia, wanasema hauna kitu.
Ndio. Kabisa. Hufai tena.
Yesu anaambiwa njoo uone mahali alipowekwa.
Ndio. Njoo uone tu alipolazwa.
Amewekwa na Wayahudi, wamemwekea na lile jiwe.
Pabaya. Wamemwacha.
Hawa ndio Masadukayo waliotutungia na sheria, lakini huyu mtu wamemzika akiwa hai, wanatoa na funza.
Ndio. Ndio. Hey. Wamempoteza kabisa.
Dada anasema njoo uone mahali walipomweka.
Hey, hey. Njoo uone tu walipomlaza.
Yesu anasogea, anafika lile eneo, anasema yuko wapi?
Ehe. Anafika. Anasemaje?
Anasema amewekwa hapa.
Amewekwa hapa.
Yesu anasema hapana, huyu bado hajafa.
Ndio. Hapana.
Wamekuona masikini, wamekuona umekataliwa, wamekuona una madeni.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yesu anasema hapana.
Anasemaje?
Wamekuona ni kipofu.
Ndio.
Yesu anasema hapana.
Anasemaje?
Wanasema njoo uone.
Njoo uone.
Yesu anasema yuko wapi?
Yuko wapi?
Wanasema anatoka na funza.
Hey!
Yesu anasema hapana, huyu nimekwisha muona, funza hazina mamlaka.
Hapana. Ndio.
Huyu nimekwisha muona
Hazina. Ndio.
tena, huyu nimekwisha muona, hiyo kuoza hakupo tena.
Kabisa. Ndio. Hakuna.
Huyu nimekwisha muona, wala hiyo harufu haipo tena.
Ndio. Haipo.
Njoo uone.
Njoo uone.
Yesu anamwambia acha wao waone, waliokuona hufai, walioona unanuka, walioona hufai, acha leo waone.
Anasemaje? Ndio. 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 Sawa.
Yesu anasema wewe Lazaro, njoo huku, kwa sababu nimekuona.
Leo. Ndio. Ndio. Nyoka. Nimekuona.
Sijasikia mtu akielewa,
Oh, ibaseka. Hey, hey.
sijasikia mtu akishangaa. Anasema hivi, njoo uone.
Ndio. Njoo uone.
Yesu anakwenda, wao wameona funza, Yesu anaona uhai.
Ndio. Ndio. Yes.
Wao wameona harufu, Yesu anaona uhai.
Ndio. Ndio.
Wao wameona kukaa mbali, Yesu anasema hapana, njoo uone.
Sawa. Kabisa. Njoo uone tu.
Yesu anasema wewe Lazaro, njoo huku, wala upashi kulala, sio majira ya kufa.
Ndio. Lazaro. Ndio. Kabisa.
Na mimi ninasema kanisa, wewe saa hii sio majira ya kuwa maskini, sio majira ya kuwa na madeni, sio majira ya kukataliwa, sio majira ya kudhihakiwa, sio majira ya kukosa watoto, sio majira ya kuwa tasa, sio majira.
Hey, hey. Ndio, ndio. Wewe. Kabisa. Kabisa. Ndio. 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 Sio majira. Majira.
Anasema Lazaro, njoo huku.
Yes. Oh, uko nje. Hallelujah.
Sema haleluya.
Amen, amen.
Mwambie jirani yako, huu sio wakati wa wewe kufa, na haya sio majira ya wewe kufa.
Ndio. Huu sio wakati wa wewe kufa. Na sio majira ya wewe kufa.
Haya sio majira ya wewe kufa.
Sio majira ya wewe kufa.
Mwambie jirani yako, madhabahu hii kazi yake ni kuamsha waliokufa, waliokuwa wamekufa, waliokuwa wamekataliwa, waliokuwa na madeni sugu.
Hey. Madhabahu hii kuamsha waliokuwa wamekufa. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa hii ndio wanaoamshwa.
Lazima waamke.
Sema haleluya.
Amen, amen.
Nione makofi mawili hewani.
Oh, hallelujah.
Sema haleluya.
Amen, amen.
Lugha hizi zinafanana.
Ndio. Kabisa.
Wanaosema njoo uone.
Njoo uone tu.
Aliyemuita Yesu moyoni mwake leo ataona mambo makubwa.
Ndio. Kabisa.
Ndio maana nilisema hivi, muimbe kama na huyu malaika.
Ulisemaje? Kabisa.
Sema haleluya.
Amen.
Kuna jambo linaenda kutokea.
Kabisa.
Hawa wanaokutia moyo unaokuwa nao jirani, wakakutia moyo kwenye unafiki, hao hawatakufaa tena.
Eti. Kabisa.
Kabidhi moyo wako kwa Mungu.
Amina.
Kuna vitu vitabadilika.
Oh, hallelujah.
Nasema waliokuona maskini wataishia kuona umaskini wako mwaka jana, lakini 2025 watamuona mfanyabiashara mmoja, wataona mfanyabiashara mmoja ambaye yeye anakwenda kuinuka.
Ndio. Amina, amina. Ndio. Oh, hallelujah. Yes. Ndio.
Wataona mtu mmoja ambaye anaenda kuishi kwenye nyumba yake.
Ndio. Amina, amina.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Wameona we ni maarufu hospitali, wameona ni maarufu kliniki.
Kabisa. Kabisa.
Yesu anakuona mzima.
Anakuona una afya.
Haijalishi unapitia hali gani. Naomba ukae kidogo.
Vyovyote vile.
Naomba ukae kidogo. Bwana asifiwe sana.
Usisahau kukaa. Amen.
Unajua hata mimi kuna wakati nilikuwa na maisha magumu sana.
Kabisa.
Yaani kulikuwa kuna maisha magumu sana duniani, na jamii niliyokuwa naishi nayo kulikuwa kuna maisha magumu sana.
Ya ajabu. Kabisa.
Na mimi mwenyewe nikawa naona maisha ya wengine magumu, lakini yangu yana afadhali.
Hey. Ndio.
Kumbe nilikuwa nakula mtaji.
Kidogo. Hey.
Yaani wakati naona maisha ni magumu, ya kwangu yaliyokuwa yanaonekana afadhali, kumbe nilikuwa nakula mtaji.
Ndio. Angalau ndio unamalizikia.
Haleluya.
Unafuu.
Hamjaelewa.
Wataelewa baadaye.
Yaani hata kama dunia inaona kuna vitu kwako ni vigumu, leo uwe nabii wa maisha yako, uanze kuona kuna mahali unaenda.
Ndio. Ndio. Kabisa. Amina, amina.
Wao wakiona vitu ni vigumu, wewe uone kuna mahali unaenda.
Ndio. Haleluya.
Haijalishi umekula mtaji, haijalishi umekula chako, lakini anza kuona mwendo mpya.
Vyovyote. Vyovyote. Leo leo.
Kuna eneo Bwana anakuita.
Oh, haleluya.
Yule dada anasema, Yesu anasema mmemweka wapi?
Ndio. Umemweka wapi?
Anasema njoo uone, yuko hapa.
Wewe njoo tuone. Kazi yako ni kuona.
Nathanieli na yeye hakuwa na uwezo.
Naye kabisa
Hakuwa na uwezo. Na alichokuwa na anafata alikuwa hajui anafata nini.
ni mkumbo tu.
Na alikuwa anazurura. Tuna watu wengi leo wako kwenye movement hawajui wanafata nini.
Kabisa. Kabisa.
Lakini ukikutana na Yesu kuna vitu lazima vibadilike.
Ndio. Utavipata.
Yesu anamwambia Nathanieli, wewe ni Mwebrania.
Anamwambiaje? Kabisa.
Ilikuwa sio lugha nyepesi kama tunavyoisoma.
Ndio, ndio.
Ilikuwa inatafsiri maisha ya Nathanieli.
Kabisa, hatima.
Alafu Yesu akaongezea neno la pili, akamwambia kwa nini wewe ni Mwebrania?
Ehe.
Akasema hauna hila.
Yaani wewe huna baya.
Maana yake maisha unayoishi umeonewa.
Kabisa, huna baya mtaani kwako.
Huna baya.
Huna baya.
Haleluya.
Amen.
Yaani maisha unayoishi yanaweza ni ya kuwa ni ya uonevu tu, lakini wewe ni Mwebrania.
Ni uonevu tu. Kabisa.
Nathanieli akamwambia, mimi na wewe hatujaongea na wala hujanijua na wala hujawahi kuniona.
Akasemaje? Hata siku moja unifahamu.
Umejuaje habari hii?
Imekuwaje sasa?
Yesu akamwambia, mimi nilikuona kabla Filipo hajakuita, nimeiona nafsi yako ukiwa chini ya mti.
Akasemaje? Kabisa. Hajakuita. Amina. Chini ya mti.
Na chini ya mti alikuwa ameketi akiwa kivulini, anatafakari maisha.
Kabisa. Ameketi. Ana ramani. Ana ramani.
Yesu amemuona mahali unapowaza, maisha ulionayo, stress ulizonazo, Yesu amekuona.
Akamuona. Ndio. Huna ramani. Ndio. Amekuona.
Mchana huu wa leo atakuonyesha mambo makubwa yanayokuchanganya.
Ndio. Amina. Ndio.
Sema haleluya.
Amina, amina.
Kwenye mstari ule
Yes.
wa 36, ukivuka ukiuacha huu wa 33, hii 11 tuliyokuwa tunaisoma.
11. Turuke na 36.
Mstari
Basi Wayahudi wakasema,
Basi Wayahudi waliokuwa pale wamekwisha
angalieni jinsi alivyompenda.
angalieni jamani jinsi alivyofanya nini?
Yaani wananongonezana wanasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Angalieni jinsi walivyompenda.
Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Ndiyo. Si unaona Wayahudi walikuwa wana kumbukumbu ya miujiza ambayo ilishafanyika.
Unafiki. Ndiyo. Kabisa.
Sasa walidhani kwa Lazaro atafeli.
Ehe.
Kuna watu leo wanajifanya wanakujua wakidhani maisha yako yanakomea hapo.
Eti. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Na hata hivi leo wanasema anajifanya kwenda kanisani, anafikiri maisha yatabadilika.
Ndiyo. Anajifanya tu. Yatabadilika.
Ninayo habari njema kwenye mstari unaofuata.
Habari njema. Amina.
Ninayo habari njema, watakuona umetoka uliponasa.
Habari njema.
Inua mikono, sema haleluya.
Amina. Oh, amina.
Ehe.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Basi Yesu hali akiugua nafsini mwake, ndiyo, ndiyo,
Na hapo ndipo msara ukaanza. Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema liondoeni jiwe.
Lakini Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa.
Lakini Martha akamwambia ananuka sana. Hiyo ndio huwa lugha ya watu sasa, kule unakoishi wewe, hiyo ndio huwa kauli ya watu.
Hapo kabisa
Ndugu, jamaa, marafiki, hiyo ndio huwa kauli yako, ndio kauli yao.
ya mwisho kabisa.
Mara nyingi wanadhani kwamba wewe umeoza.
Kabisa.
Ndio maana unaweza ukashangaa, mbona hawa wanisalimii na mimi sijagombana nao? Huwa kuna sura wanayo ndani.
Ni kama hawakuelewi.
Haleluya.
Amen.
Unajiuliza, mbona sijawahi kuwakosea?
Eti
Mbona mimi nawaheshimu tu? Kulikoni?
imekuwaje?
Kwenye stresi zako Yesu yupo.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kwenye maumivu yako Yesu anakuona.
Ndio. Amina.
Ndio maana ibada hii anataka kutoe kwenye hizo stress.
Ya leo Amina, amina. Amina, amina.
Sema haleluya.
Amen.
Ndio maana siku moja niliwahi kuambia hivi, hizi stress za mahusiano au mapenzi, tuna bahati huwa zinavunja moyo lakini zingekuwa zinavunja miguu, dunia nzima tungekuwa viwete.
Ndio. Ndio. Kabisa. Walemavu wote. Serious. Na mimi nikiwemo.
Hata rafiki yangu Karimu angekuwa kiwete.
Anaelewa. Anaelewa pale, anaelewa.
Stress za mapenzi ni baraka sana, maana zinavunja moyo.
Za mahusiano umeona Moyo tu.
Zingekuwa zimevunja miguu, dunia ingekuwa na watu labda 9.
Wote viwete hapo.
Sema leo hii, leo hii, leo hii, tamka kwa kinywa, sema leo hii Yesu ameniona, atanihamisha mahali niliponasa.
Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii Yesu ameniona, atanihamisha mahali niliponasa.
Tangu leo hii, Yesu atanihamisha mahali niliponasa.
Tangu leo hii atanihamisha Yesu niliponasa.
Iwe kwenye uchumi, lazima nitainuka.
Iwe kwenye uchumi, tainuka tu.
Iwe kwenye biashara, lazima nitafika.
Iwe kwenye biashara, taifika tu.
Iwe kwenye mahusiano, lazima ndoa nitaiona.
Iwe kwenye mahusiano, nitatoka tu.
Sema leo hii na tarehe hii ndio siku muhimu ya Yesu kuniona.
Leo hii, leo hii, siku muhimu ya Yesu kuniona.
Ndio maana unaona hata wakati fulani Yesu akatembelea mji mmoja akakuta kuna kipofu, watu wakamuuliza maswali fulani, lakini Yesu alichofanya alipita kila sehemu akitaka kila mtu aone.
Ndio. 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 Ndio, aone live.
Yaani kila mtu aone.
Yes.
Achana na Bartimayo.
Kabisa.
Bartimayo mwenyewe alikuwa sehemu aoni, Yesu alipofika akaona.
Kabisa.
Yaani ni kawaida ya Yesu kutaka uone unachokitaka.
Yes. Uone.
Uone unachokitaka.
Ukione.
Sema amen.
Amina.
Leo utaona kile ulichonuia kwenye maisha yako.
Leo hii Amina, amina.
Ibada hii ya leo inaenda moja kwa moja kwenye maono yako ili ukayaone.
Ya leo kabisa Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Ndio maana kuna tofauti.
Ndio.
Nilisema kuna tofauti kwenye mfumo wa maisha yetu.
Ndio. Kabisa.
Leo kuna marafiki unao, wewe unadhani ni marafiki, kumbe ni watu unaowahitaji kwa ajili ya mambo maalum.
Ndio. Ndio. Kabisa. Yes, muhimu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Leo hii utaona watu wa muhimu kwenye maisha yako.
Leo hii yes. Amina. Kabisa.
Huyo aliyekimbia kama hakuwa muhimu, atajua we ni wa muhimu.
Hey. Ehe. Kabisa.
Sema haleluya.
Amina, amina.
Lazima Mungu atakuinulia watu, utawaona live.
Ndio. Oh, hallelujah. Live.
Unajua alipokutana na kipofu akamuuliza, wewe unataka kuona?
Ndio. Ehe. Eti.
Akasema ndio.
Ndio.
Yesu akamshika.
Ndio.
Alafu alipomwachia akamuuliza, unaona nini?
Kaminya kidogo. Ehe.
Yule jamaa akawa na wenge, akasema ninaona watu, lakini wanafanana na miti.
Ehe. Mawenge. Watu kama miti.
Yesu akamshika tena, akamwambia unaona nini?
Mara tena. Ehe.
Akasema sasa ninaona.
Wazi wazi. Wazi wazi.
Nasema mchana wa leo utaona baraka zako, utaziona ndoa yako, utaiona kanuni zako, utayaona.
Wazi wazi. Wazi wazi. Wazi wazi. Wazi wazi. Wazi wazi. Wazi wazi. Wazi wazi.
Kila mtu muhimu aliyekukimbia utamuona.
Ndio. Wae. Yes. Wazi wazi.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanadharau wa wanawake au wa Kiswahili au wanaume wa Kiswahili, lakini mimi huwa napenda kacha zetu. Ndio maana mimi huwezi kunipeleka Marekani, huwezi kunipeleka London, Uingereza, kwamba habari labda ya maisha.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi natafutia maisha Bongo.
Kabisa.
Ni nchi ya amani duniani.
Ya hapa.
Marekani wataenda wao, sisi tutaenda kwa ajili ya mambo maalum.
Umeona?
Barikiwe sana mwanangu kipenzi, lakini na kurudi hapa.
Na kurudi. Amen.
Maisha mazuri unayapatia mahali hapa, sio dunia yeyote.
Hapa hapa. Kabisa.
Tanzania ndiyo dunia, usipapalike na Uingereza.
Ndio. Yes.
Maisha utayaona hapa.
Hapa hapa.
Hata ile kacha yetu tunamuonaga Mungu
Ndio. Kabisa.
Siku moja niliwachallenge nikasema, unajua wanawake wa Kiswahili hata msamaha huwa hawajui kuomba. Nilidhani baya, kumbe nalo ni zuri.
Ni kweli.
Hawajui kuomba msamaha, hata akimkosea mmeo.
Hawajui.
Wana mbinu moja tu.
Ni vipi?
Yeye akitaka, akijua amekosea, hawaombagi msamaha.
Ndio.
Anajitupa tu kitandani bila nguo.
Umeona Ndio.
Alafu msamaha utaomba wewe.
ujiongeze, Hapo. Chukua hiyo itakusaidia.
Yaani wanawake wa kibongo hawaombagi msamaha.
Wanajiongeza.
Wenyewe akikutibua anajitanguliza eneo, anabaki uchi wa mnyama.
Anajiongeza tu. Utajua mwenyewe.
Alafu huo msamaha utaomba wewe.
Utajiongeza.
Yeye unalikuta libaba kama Karimu lilikuwa limevimba, limemind, linataka kurusha konde, linataka kupiga makofi.
Limetuna,
Alafu mama akijitupa kule, msamali naomba lenyewe.
Ila wewe
Pigia Yesu makofi.
yani happy.
Kacha yetu.
Ndio.
Yesu anasema, njoo muone.
Anasemaje? Njoo uone tu.
Na kweli tulivyokuja, tutaona ndoa zetu, tutaona amani, tutaona kazi, tutaona biashara.
Ndio. Tutaona wazi wazi, wazi wazi, wazi wazi.
Na mimi natabiri kila aliyekalia kiti leo na kesho atayaona maisha yake, ataona magari, ataona majengo, ataona magorofa, ataona ndoa yake, ataona vitu vizuri, ataona na hiyo elimu.
Ndio. Ndio. Leo hii amina, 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 wazi wazi, amina, yes, amina, amina, wazi wazi.
Sema haleluya. Akauliza, unataka kuona?
Eti nikuuliza tu.
Yaani kazi ya Yesu ni moja. Anakukuta wewe kipofu, alafu anauliza unataka kuona? Kwa sababu anajua katika hali ya upofu umepitwa mambo mengi.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Nyosha mkono wa kulia, sema Bwana Yesu, nifungue macho niweze kuona mambo muhimu niliyokuwa nayahitaji Tangu sasa.
Bwana Yesu, nifungue macho niweze kuona mambo muhimu niliyokuwa nayahitaji. Tangu sasa nione afya njema, nione ajira, nione biashara, nione utawala, niwe kiongozi kwenye eneo ninalotaka.
Nione afya njema, nione ajira, nione biashara, nione utawala, niwe kiongozi kwenye eneo ninalotaka. Tangu sasa, nione huduma.
Tangu sasa nione huduma.
Sema haleluya.
Amen.
Yaani kuna vitu tunahitaji tuone. Ubarikiwe sana mwanangu.
Yes.
Na kesho unauza chapati kishenzi kwa wale matajiri.
Za kutosha, za kutosha. Amen. Utaleta na kwenye kongamano. Hapo utaleta.
Sema amen.
Talambaramba ndio.
Yaani kuna vitu lazima uvione.
Ndio.
Shetani ametupiga upofu Tusijue wema wa Mungu.
Kabisa. Ombere.
Lakini Mungu anajifunua.
Hey.
Anasema Nathanieli, wewe sio maskini wala sio mnyang'anyi wala sio mgonjwa Wewe ni Mwebrania.
Yes. Kabisa. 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 Kweli kweli. Kweli kweli. Yes.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libariki.
Amina, amina.
Wangapi wamenielewa?
Nyosha mkono.
Mpe Bwana makofi.
Amen.
Je, unahitaji kuona?
Je, eti Ndio.
Akasema ndio. Akamshika.
Kwa mara ya kwanza.
Sijasoma hilo andiko. Maandiko ya kuona, somo linaendelea, tutaendelea nao. Tusome andiko moja wakati nataka kumaliza.
Ndio. Ndio.
Na kwanza pale nilikuwa sijafika, nilikuwa sijamaliza kwenye ile tulifikia pale kwenye ulipokuwa ukisoma wewe, tukaenda tulianzia 43, njoo sasa unichukue kwenye 47.
47.
Ile ya kwanza, Yohana sura ya kwanza.
Oh yeah.
Kuna kitu nataka nikizungumzie hapo.
Tumalizie hapo.
Kuna kitu nataka nikizungumzie kwa roho safi.
Kumalizie. Amen. 47. Biblia anasema, basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake na akanena habari zake.
Ndiyo. Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake. Twende 48, 49.
Anasemaje? Nathanaeli akamjibu, Rabi,
Nathanaeli akamjibu, Rabi,
Rabi, wewe u mwana wa Mungu na ndiwe mfalme wa Israeli.
wewe ndio mwana wa Mungu, Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
Yesu akajibu akamwambia, ndiyo, kwa sababu nilikuona chini ya mti ndio umeamini.
Waamini?
Ndiyo.
Basi utaona mambo makubwa kuliko haya.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zinafunguka.
Ndiyo. Mtaziona mbingu. Sasa point yangu iko hapa.
Yes.
Mtaziona mbingu zinafunguka,
Zinafunguka na malaika
alafu malaika wa Mungu wakikwea na kushuka.
wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Wakati ukichukua ili andiko ukaenda kwenye Mwanzo 11,
Ndiyo.
Yakobo alikuwa maskini sana, katika hali ya ukata na stress nyingi na hali fulani ya udhaifu aliyokuwa nao.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Yani haelewi.
Kwa ule usiku alikaa sehemu hivi, alafu akaona malaika wanapanda juu na kushuka.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Umaskini wa Yakobo uliishia hapo.
Uliishia hapo.
Sasa Mungu Yesu anasema kwamba wataona malaika wakikwea na kushuka.
Anasemaje? Ndiyo.
Watakaoona ni wakina nani?
Ehe.
Nathanieli.
pamoja na Filipo.
Nathanaeli mwenyewe kabisa.
Na ukiangalia Filipo ndio mtume aliyebaki ana uwezo kiuchumi, akaweza kutembea na Petro.
Ndio. Ndio. Yes.
Waliposhindana amemrekebishia Petro mazingira, akahamia upande wa Paulo na Barnaba, akawahudumia, alafu yeye akachukua fedha zake akahamia Asia, alafu akatuma gharama zake zikachukua ngamia kumleta tena Paulo aingie Asia iliyokuwa imemkataa.
Ndio. Yes. Kabisa. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Huyu Filipo aliambiwa malaika yeye na Nathanieli watawaona wakishuka na kupanda.
Ndio. Wataona kabisa.
Lakini Nathanieli alikuwa na mradi mkubwa sana ulioanza kutengeneza miundombinu ya kufua vyuma.
Ndio. Yes.
Akawachukua watu fulani waliokuwa wanatambulika kama wafua vyuma, watu wenye ufundi stadi, wakaanza kutengeneza material na project ambazo zilikuwa zinaendelea sana katika ule mji wa Filipi.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Sema haleluya.
Haleluya.
Nathanieli akawa baraka, akawa mtu mwenye uwezo kwa kuonwa na Yesu ndani yake kwamba hana hila.
Yes. Mwenye nguvu. Ndio. Hana baya.
Na mimi nawaombea mchana huu wa leo kama baba wa kiroho na kama nabii, ya kwamba kila aliyekuja kwenye huduma hii Mungu akakuze vipawa na karama ndani yake, maisha yako yakapanuke, viwanja vyako vikapanuke, mambo yako yakawe mapana, hata nyumba uliyojenga ikapanuke, ukaweke watu.
Ndio. Ndio, ndio. Hey. Yes. Yabadilike. Yabadilike. Yapanuke. Ndio. Oh, haleluya. Ndio.
Mungu akakupe viwanja, Mungu akakupe wapangaji ambao hawatakusumbua.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Inua mikono, sema haleluya.
Haleluya.
Hawa mitume wawili Yesu aliwaambia mtaona amri ikiendelea, malaika wakipanda na kushuka.
Wawili hawa. Ndio. Mtaona kabisa na kushuka.
Unajua, wacha nikwambie kitu. Mungu atakupa fedha ili uwe na jeuri, lakini mtu mwenye jeuri alafu akiwa hana fedha, ukimwangalia hivi utahisi anataka kujinyonga.
Ndio. Kabisa. Ana hela. Hey. Kabisa.
Jeuri awe nayo mtu ana hela, lakini mtu hana hela ajifanye jeuri mjini, kile ukimwangalia utafikiri ana kisirani cha kifafa.
Kabisa. Hey. Eti.
Muulize jirani yako, wewe una jeuri ipi?
Degedege. Eti. Amesemaje? Amesemaje?
Akujibu kwamba ya pesa. Maana leo ibada hii Mungu ananiambia watu wa madhabahuni hapa kuna uchumi unaenda kuinuka polepole.
Ndio. Kabisa. Amina, amina.
Nasema kuna uchumi unaenda kuinuka polepole.
Amina, amina.
Nasema kuna uchumi unaenda kuinuka polepole.
Amina, amina.
Nasema kuna uchumi unaenda kuinuka polepole. Wala hautagombana na hivyo vinyonge tena, kwa sababu kuna uchumi unaenda kuinuka polepole.
Oh. Yes. Pole pole. Amen, amen.
Naomba usimame kwa miguu yako.
Simama usisahau.
Tutaendelea na somo letu Jumapili ijayo.
Next week.
Kumbuka tu, anasema njoo uone.
Ndio. Njoo uone. Kazi yako ni kuona tu.
Somo letu linasema njoo uone. Na wiki hii Mungu akusaidie ukashuhudie watu, uwaite majirani, marafiki, waambie twende mkaone.
Kazi yako ni kuona. Kuona. Yes.
Huku Mungu anaponya, huku Mungu anainua watu.
Mkaone. Amina, amina. Anainua watu.
Nimebarikiwa juzi nilipomuota dada yetu mmoja Mariam, ambaye mara nyingi huwa anasafiri kutoka Lindi na anashiriki ibada zetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilimuona eneo fulani na ile ndoto nikaipenda.
Kabisa.
Nikamwambia kweli Mungu unaziona imani za watu.
Kabisa.
Huyu ni msaada pia, atakuwa baraka kwa kanisa.
Ndio. Amina, amina.
Kuna watu wengi sana watapokea pia kibali kupitia yeye.
Yes. Ndio. Amina.
Na ninaomba uongozi wa kanisa uanze kumwandaa kwa jukumu maalum, kwa sababu mimi ndoto zangu huwa hazipotei.
Kabisa. Kabisa.
Uanze kumwandaa kwa jukumu maalum.
Kabisa.
Mungu amemuona huyu mama.
Kabisa, kabisa.
Cha kwanza alifika kwenye madhabahu akapanda 500,000 ikiwa ni siku yake ya kwanza.
Ndio.
Hatujui, hatumjui.
Yes. Ndio.
Akasema nimeguswa, nimekanyaga hapa kwa mara ya kwanza, lakini nasikia nichangie 500,000.
Naam. Yes.
Juzi nimemuota, sitaki kuisema ndoto, nitazungumza naye mwenyewe, lakini nilifurahi.
Kabisa. Yeah. Yes.
Nilifurahi.
Amina.
Nikasema kweli Mungu anaziona imani za watu.
Ndio. Oh, haleluya.
Yaani ninaomba church tengeneza namna ya kuwa vizuri na mama huyu, lakini Mungu anasema hautahuzunika tena.
Ndio. Mkakati mzuri. Anasemaje? Amina.
Iko heshima inakuja zaidi ya muda wote uliofanya kazi.
Yes. Ndio.
Heshima yako ni hii ya mwisho, mpaka utalala nayo vizuri katika Bwana.
Amina. Amina, amina.
Haleluya.
Amen.